Mhandisi Godfrey Kasekenya Msongwe ni mbunge wa jimbo la Ileje na naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi. Leo tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022 nimeshiriki sensa nikiwa katika kijiji ambacho nimezaliwa, ambacho ni kijiji cha Kalembo, kata ya Kalembo, lakini muhimu sana nikiwa katika jimbo langu. Tayari hivi ninavyoongea mimi nimeshahesabiwa kwa nafasi yangu, na nimeona kwa kweli mabadiliko makubwa sana. Pamoja na kwamba maswali ni mengi, lakini yanakwenda haraka. Sijaona karatasi. Nimeona mtu amebeba kishikwambi ambacho maswali yote yako pale na hakuna kukosea. Akikosea anarahisisha. Lakini pamoja na maswali kuwa mengi tukilinganisha na sensa ya nyuma, muda unaotumika ni haraka sana, na nimeona jinsi ambavyo maswali yaliyounganishwa, yaliyoulizwa mengi ni maswali ambayo nimeona yanajaribu kuisaidia nchi kuona maisha ya watu yakoje, wanamiliki nini, wanakosa nini, na hivyo, lakini pia nani amelala katika kaya hiyo kwa siku hiyo. Lakini pia nimefurahi kuona kwamba wanataka kujua walemavu. Na hii yote mimi imenionyesha ni kwa kiasi gani sasa kwamba kama tutajua hivyo, mwisho wa siku tutajua kama serikali itafahamu watu wana umri gani. Kwa hiyo inaweza ikajua vijana, wazee, wenye ulemavu, lakini pia wanaishi maisha gani, kwa sababu wanauliza mpaka unatumia maji gani, una nyumba gani, una choo gani. Kwa hiyo serikali inaweza ikajua hawa watu sasa wamefikia hatua gani ya maisha, na ni kitu ambacho nimeona kwa kweli kinakwenda kwa haraka sana. Kwa hiyo kwa kweli nina kila sababu ya kuipongeza serikali kwa kuja na mfumo huu hasa wa kidijitali kwa kutumia sensa. Na nikiri wale ambao makarani wanaonyesha kwamba kwa kweli wameandaliwa vizuri sana sana sana, kwa sababu kwanza wana ile lugha ya staha, lakini wanaonekana ni watu ambao wameandaliwa vizuri. Lakini pale unapotaka kuhoji kuelewa kwa nini unauliza swali hili, anakueleza pia na sababu wanauliza hiki ili waweze kujua kitu hiki. Kwa hiyo kwa kweli, kwa ufupi niseme zoezi limekwenda vizuri sana. Kwanza kwa kweli kama kuna dhambi kubwa mzazi ama mlezi ama mkuu wa kaya utakuwa unaifanya ni kuficha kuwatambulisha watu wenye ulemavu. Hawa watu wenye ulemavu ni watu ambao wana haki kama haki yoyote kwa mwanadamu yoyote. Lakini pia serikali, hawa watu ni kundi maalum ambao serikali imelitambua. Lakini kulitambua kwake ni kwamba kila mwenye ulemavu ana mahitaji yake. Anaweza kuwa ni mlemavu ambaye anashindwa kutembea, anaweza kuwa mwenye ulemavu wa ngozi, anaweza kuwa ni mlemavu ambaye ni kiziwi, anaweza kuwa ni mlemavu ambaye haoni. Kwa serikali, kwa sababu hao ni sehemu ya jamii, ni lazima sasa serikali ijue ina watu wangapi kwa ajili ya kuandaa budget ama mahitaji maalum kulingana na hao. Kwa tukijua pia tuna watu wangapi kwenye eneo fulani wana mahitaji yao maalum, kama ni shule, kama labda ni vitu vya kutembelea, kama ni vitu vya kuona. Kwa hiyo serikali inakuwa inapata idadi maalum kwa ajili ya kuwahudumia hao, kwa sababu hao watu wana haki sawa na mtu yoyote asiye na ulemavu. Kwa hiyo kwa kweli nitoe wito kwamba kumficha mtu mwenye ulemavu unatenda dhambi kubwa sana, lakini pia unaifanya serikali sasa ishindwe kupanga matumizi ama ishindwe kumpa huyo mtu mahitaji yake muhimu. Kwa hiyo wito, mtu asithubutu kufanya kitu cha kuficha taarifa ama kumficha mtu mwenye mlemavu kama yuko kwenye hiyo kaya. Kwa upande wangu, asante sana.